Shule, watoto wetu wakuwa wanaenda shule.
Wao ndo wanatumika kama wafanyikazi.
Ndio hiyo sasa. Nikakaa nikaambia Mungu, nikakaa nikapiga tu magoti, nikaambia Saja, Mungu tu nisaidie, tole tu hii kikombe mzito yenye iko juu yangu, niweze kusaidia hawa watoto wetu wache kupitia hii maisha yenye wanapitia ya kilio na kuumia haraka. Tukakaa na yeye hiyo mwaka mmoja na nusu, ndio sasa akaanza kuengage venye ilianza kupata wira, unapata saka nimepata contract, nimeenda like for one month sijarudi, unaona. Sasa akachukua hiyo advantage akaanza kuniplay nao my best friends. Sasa kurealize, ilikuja kurealize na my mpaka pastor akaniuliza bibi kweli alienda wapi? Nikamwambia alikujia na wazazi. Ambia alikujia na wazazi na huko niambia mimi mwenyewe hata alikuwa nimechanganyikiwa. Wedding wase wote wameprepare, everything was nice, well prepared.
Ni siku imeshafika.
Yeah. Lakini bibi harusi hayuko. Simu tukipiga hakuna moja inaingia. Nilikuwa najua home kwao penye ametoka.
Warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know it is always about to tell to you. So life, sometimes life will give you, will put you into a big, big trial. You imagine now, oya, kiasi nafanya kitu hapa. Warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know it is always about to tell to inspire. So life will frustrate you. One, not once, not twice, not thrice, but the energy now to rise again ni Mungu analeta. Because you can imagine having parents who are wako hai, but they have abandoned you. You live like you are an orphan. You hustle like a dropout, you live like an orphan, but wazazi bado wako hai. Sijui pombe ilitoka wapi. Pombe ni mbaya haki. Imagine now having parents who get into alcohol na familia inasambaratika, to being now dating women who are just not worth it, wanakufanyia vibaya. I won't preempt. I want to us to listen to this story tuweze kujifunza. Sio kila mtu ako kwa kanisa ako na uzuri, but let's listen in. Karibu.
Kwa majina ni Wilson Mbugua, nimetokea side za Ruiru hapa Mashako.
So imekuwaje life yako? 'Cause kuna story uko nayo, but before tuambie tu story yako inaanzia wapi?
Yeah, story yangu inaanza kutoka nikiwa mdogo until I grew up hapa mpaka penye hapa mahali mnaniona nimefika. Haikuanga rahisi, haikuwa ngumu, ilikuwa tu hapo katikati, lakini challenges zikakuwa nyingi sana. Ya challenges zilianza tu from since na wazazi, story ya vita, hiyo kukosa kuelewana. Unapata saa zingine madhe anakuja kuwa amechelewa, pata saa zingine mzae amefika mapema, unapata inakuwa issue. Sasa that time tulikuwa wadogo, tungejua sasa the issue ilikuwanga nini.
Yeah.
Sasa we went on and tuliendelea kugrow, bado challenges hazikutuacha tu, zilikuwa zinatufuata tu. Ikafika in a situation ikakuwa mzae sasa ametoka kabisa kwa life yetu kabisa, ikakuwa tumeachwa na mam sasa peke yake.
Ah, yeah.
Mam juu ya ma depression, stress, vitu kaa hizo, sababu tulikuwanga watoto watano, ikakuwa kutulea ilikuwanga somehow tricky sana.
Yeah.
Ikabaki ameanza zile stress inamdrag in, anaanza kuwa mlevi. Napata mi ka first born lazima I take care of the young ones, kuwaangalia. Ikakuwa hata saa zingine anakuja kuwa mlevi, anakuwa hakuna kitu anaweza fanya, yani hakuna kitu anatusaidia, hakuna pesa ametuletea.
Hiyo time nilikuwanga somehow grown up, nilikuwa class 6.
Mhm.
Nikaanza kutokea tu na vijana tu wengine tu hivyo tu wanaenda wanacheki tu hustle hustle hivi kama kulima ya tupate food sasa.
At least mpate food usupport madhe.
Ya, ni kweli. Sasa wenye hata alikuwa anahurumia sana, hata si mimi mwenyewe, wenye alikuwa nyuma yangu, because walikuwa wadogo, hakuwa wanajua kitu yoyote, angetoka nje aende ajitafutie.
Mhm.
Sa I took that shoes of a father and somehow of a mother, sababu mother alikaa ni kama ametuachilia kabisa.
Mhm. Oh, vile mzae alishuka pia mama kuwa anawashika mkono sana.
Ya, hakuwa anatushika mkono, alikuwa anafanya tu vitu zake, akipata za kukunywa atakunywa, atakuja hapa tukeleleshe. Saa zingine napatana ya napatana na vita ingine, vita yenye it is somehow critical yani.
Madhi, ayaya. Ni ile unapikangwa yani unauliza kaa ulizaliwa huku.
Ndio hiyo sasa, mpaka nashindwa huyu ndio mama yangu, mpaka nauliza Mungu maswali nyingi sana.
Yeah.
Since nikaanza bado tulikuwa tunaenda church, nikaenda nikaelezea kidogo somehow pastor, kuna situation yenye tulikuwa nao home, mama hata alikuwa ameacha hata kwenda kanisa.
Mhm.
Pastor akatuambia atatusaidia. Nikaingia kwa ministry ya kanisa na wale young ones, kila Sunday tuko tuna achieve tunaenda. Ile siku zenye nimefukuzwa tuseme juu ya exam money, vitu kaa hizo, unapata tu baada ya kukaa home bure, naenda natafuta tu barua nalimia msee, napata hata kaa ni hiyo, so najua tutapata kitu ya kukula kidogo, ni save kidogo ndio nilipe ile exam yangu, ndio nisiweze kuachwa nyuma sana na other students.
Mhm. Mhm.
Life ikaendelea hivyo kuwa too difficult. Tukuja tukapata msamaria mwema, kakuwa na saa hiyo time sasa ni mom sasa alikuwa amesha engage in drugs kabisa, akakuwa time mwenyewe hajiwezi, akakuja akagonjeka, akapotea, yani in short, yani tukakuwa tumeachwa na ya like orphans.
Yeah. Mhm. Mumeachwa ni kaa orphans lakini wazazi wako hai.
Ya, ni kweli. Hata ule pastor akakuwa anatulipia kanyumba fulani hivi kama mabati, anatu ministry ya kanisa bado ilikuwa tusaidia tuseme chakula hivi. Mi passion yangu ilikuwanga nisome, nikuwe engineer, niweze kusaidia watoto wetu, nisione wanaenda hiyo life yenye venye tuna hiyo life sio life mzuri.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nakaa saa zingine tu hivi mi peke yangu tu nalia, nashindwa, najiuliza maswali, kwani Mungu si tulizaliwa kama hatutakikani, yani hizo maswali kaa hizo which go painful.
Eh.
Hiyo stage nilikuwa I'm so little, naona kijana, I'm the first born, yani kweli.
Na plus you are the first born, unachukua mzigo yote sasa.
Sasa huyu pastor akatu guide hivi, tukapata walikuwanga na sponsorship, nikaweza kusponsorshipiwa, nikaweza kuingia shule vizuri.
Mhm.
Sasa ikakuwa my young ones bado wanaangaliwa, wa struggle ile venye walikuwa struggle, wanalala njaa, vitu kaa hizo, kukataa kuoga, mnaenda asubuhi mnanuka tu, inakuwa tu disorganized yani.
Mhm. Mhm.
Ikakuwa kuna wasee wanaweza wanatuangalia after us. Nikaendelea na masomo yangu hadi
So at least uka feel better.
nika feel at least better and nikapata ile furaha yani kidogo, my first time kupata furaha yani. Ya, nimeshituka, nimehuzunika, lakini venye nilipata huu msee venye alikuja kutusaidia akaniingiza kwa shule, my young ones wote bado wakaingia shule wenye walikuwanga wamefika hiyo stage ya kuingia classes. Tukaendelea na our learnings. Sasa vile nilifika class 8 ikakuwa kuna some issues, sijui hizo issues zilitoka wapi, ilikuwanga critical hivi.
Mhm.
Nikapata iko venye hatu understandiani na walimu, sijui ni ile back grade ile ilikuwa inanirudia nikiwa mdogo about wazazi nini, story kaa hiyo.
Mhm.
Ikakuwa najipea moral, nikaendelea ministry yangu hivyo tu na kanisa, naenda shule, natokea nikamaliza mpaka class 8. After finishing my class 8 wakasema watani sponsor bado niende form 1 niendeleshe masomo, lakini ukapata kulikuwa na some delays, some inconvenience ziliingilia hapo katikati, sijui ni shetani ya.
Mhm. Mhm. Za kuingia form one.
Ikakuwa ni yani wameacha kusupport venye tulikuwa tunapata ile support, ikakuwa ni kama imerudi chini.
Mhm. Yeah.
Ikakuwa saa zingine naenda shule nafukuzwa, nakaa like a month home. Sikuwa na worry, Nikajua hiyo time yenye nitakuwa nafukuzwa, nitakuwa naenda tu natafuta 1 2 3 nafanya. I had a sponsorship lakini wakakuwa kwa weak sana. Sijui what happened. Shetani hukuwa na mipango yake nyingi. Sijui hapo penye aliingilia sasa.
Good.
Ikakuwa life yetu imeanza kurudi almost as normal as it was.
As it was in the beginning.
Ndio hiyo sasa. Nikapata ma depression mpaka nikagonjeka kwanza. Nikakuja nikakaa like almost a month and a half kasiingii shule.
Mhm.
Hapo nilikuwa nimerudi nyuma sana. Time yenye nilirudi nikapata grades.
Saa hiyo bado ule pasi anawalipia nyumba.
Saa pastor hapo sasa akuwa nika alikuwa ameondoka kidogo akaacha hii ministry ya kutushikilia.
Yo.
Saa for sometimes vile tuliendelea endelea hivyo tukuwa nao, nikapata nikawa nasikia ile uzito kusaidia.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa najua, mi kenye ilikuwa kwa mind yangu nilikuwa najua hapa vile tumesaidiwa na mtu wa Mungu hawezi tuachilia, unaona?
Mhm.
Lakini out of all that, yani ile kumwamini nini yote iliambulia patupu yani. Ikakuwa like it isn't there, yani si yeye tena.
Mhm.
Ama anatubeba nini, yani anatubeba kama we weren't to exist yani si watoto kama wengine.
Amuexist. Na mlikuwa mmeweka hope kwake.
Tuko tumeka all our hopes kwake. Yeah, imagine that pain afterwards una realize huyu msee anataka kuwatumia.
Mhm.
Akakuja akasema baada ya kuwalipia nyumba, wacha nichukue hao siblings wako niende nikakae nao.
Mm.
Kumbe alikuwa anataka kwenda kuwatumia as his, yani wafanyikazi wake yani.
Ai.
Yeah.
Mhm.
Sasa sikujua by that time sikukam kurealize sababu nilikuwanga bado nimefocus most sana na shule about my dreams, nione vile tunaweza kuinuka tusirudi ile maisha.
Mhm. Mhm.
Ikapata madhe hata afikiri yani in yoyote kututafuta ama kutuulizia, same to our father.
Mlikuwa mnajua bado mahali anakaa?
Yani sasa ilikuja sasa ikakuwa tunajua tu penye home penye tumetoka tu kwa shosh peke yake.
Okay.
Yeah, lakini shosh naye hakuwa na ile uwezo, alikuwanga weak, alikuwa sickness. Sasa unapata wale zile pesa kidogo kidogo anapata anajimaintain for health yake. Saa nikasoma ikafika form 2, kwanza masomo ikakatikia hapo. Nikajua dream yangu as an engineer imeisha.
Mhm.
Sasa ni mimi mwenyewe sasa nipatane na ulimwengu.
Mhm.
Sikukufa roho. Nikajua mi niko na my siblings na ni mimi tu ndio wanaangalia. Hakuna mtu mwingine wanaweza focus in awasaidie, anaweza kuwatoa in that mess wenye wako. Sababu ile pastor akafanya akakuin short, hata kwenda shule yani asikii ile pencha anaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, lisheni, endeni kwa shamba, yani watoto wake tu ndio walikuwa wanaenda shule. Watoto wetu hawakuwa wanaenda shule.
Wao ndo wanatumika kama wafanyikazi.
Ndio hiyo sasa. Nikakaa nikaambia Mungu, nikakaa nikapiga tu magoti nikaambia Saja, Mungu tu nisaidie. Tole tu hii kikombe mzito yenye iko juu yangu.
Ehe.
Niweze kusaidia hawa watoto wetu waache kupitia hii maisha yenye wanapitia ya kilio na kuumia na kuchukuliwa kama si watoto kama wengine.
Mhm. Mhm.
It was hard, ilikuwanga hard. Nikaanza kuingia hizi mijengo, nikapiga nafanya kazi, natokea jioni ile yenye nimepata, nikaanza committing in saving.
Mhm. So saa hii haujafika hata 18 na ushaingia mjengo.
Nikakuwa ndio hiyo sasa, nikakuwa napata nani hizo zilikuwanga hard. Unapata mjengo si rahisi kwa hata hujafikisha 18, form 2 bado you are still young.
Yes.
Yeah. Juu ile background venye ilianza si venye nilitarajia ishe.
Mhm. Yeah.
Venye tulilewa si venye nilikuwanga na expect tutakuja tujipata in a situation kama hiyo. Ati mimi mwenyewe ndio natafutia wale wadogo wetu.
Mhm.
Yani saa zingine shoshu napata mi ndio ananipigia tena.
Mhm.
Unaona? Na alikuwanga amefanya kukombolewa nyumba. Sasa hapa tungetoshea sisi wote. Ya, kabaki zile savings venye napata nimeacha kunini na shule. Itabidi savings zangu nikaanza kulipa. Kulikuwa na kakeja fulani tulikuwa tunalipishwa 1000. Nikaanza kulipa. In short tunapata ile privacy mimi na watoto wetu. Napata ati Ile kunyanyaswa, ile kufanyishwa makazi ngumu kaa hizo, at least wako somehow wako na ka freedom kidogo. Nikaanza kuwalipia fees zao, yani hizo nini, kwenda shule, wakaanza kurudi shule vizuri. Huyo mwenye alikuwa amenifuata alikuwanga ndio anaenda kufanya KCSE. Hapo kulikuwanga na challenge kubwa sababu kulikuwa kunatakikana vitu nyingi sana so that anaweza kuprocess mbele.
Mhm.
Nikajikaza tu mimi mwenyewe, ile kidogo napata naweka, ile kidogo napata naweka. Tunagawa ile yenye iko tunakula, kile kidogo tu yenye tumeweza kupata tunaweza kukula. Nikaendelea hustling, nikakuja nikapata na mjamaa mmoja alikuwanga ako na mechanic yake, alikuwa anafanya kutengeneza gari, nduthi, vitu kaa hizo ya garage.
Ako na garage.
Akaniambia, akaniuliza, "Unataka kazi?" Nikamwambia, "Mimi naweza taka kazi hata kama ni kukufagilia hapo nje, kuosha huko ndani, mimi sitauliza kazi yoyote kama hiyo."
Mhm.
Akaniambia, "Haina shida, kuja, niko na kazi yako." Nikaanza kufanya tu manuals, kufagia, kuosha huko ndani. Aya, wale mechanics after nini duties wakimaliza nini zao, mimi ndio na collect tools zao. Nikaanza kuengage, nikakuwa ile savings yangu, nikauliza ule huyu bosi wangu kama anaweza nisupport hata kama sitaendelea na masomo, nifanye any course yenye inaweza nisaidia, sababu nilijua hata nikifanya aje juu chini kukuwa engineering tena itakuwa ni tricky, sababu I'm in form 2 na nimeachia hapo.
Yeah. Mhm. Yeah.
I worked long time, yeah, like for 3 good years nilikuwa tu na support watoto wetu.
Eh. Mhm.
Ndio sasa huyu msee akakuja akapata ile nini, akanipeleka course, ikakuwa our siblings wetu wamekama, kuna mmoja alikuwanga form 2, huyo mwingine alikuwa form 1, walikuwa wamefuatana hivyo, wakaendelea na masomo yao. Ni ile tu effort yangu yenye alikuwa tu nafanya pale kwa ule msee, hakunivuta, alinichukua tu kama kijana wake. Ikakuwa bado kanisa hatukatai kuenda, lakini ile kanisa yenye tulikuwa tunaenda tuliacha kuenda hiyo juu tuliona huyo pastor hakuna usaidizi ingetusaidia nayo. Yeah. Sa for some times tukakaa na huyo mjamaa, akakuwa amesponsor two of my brothers, kakuwa ananikata kwa mshahara, nikamwambia haina shida, lakini uzuri nilikuwa napata ka tips kadogo, tunaweza kufanya ka shopping, wananunua manguo, vitu kaa hizo. Gona akanilipia ile course yangu, kafanyia, sikufanya course kubwa sana sababu nilifanya tu electronic, kuweka tu stima.
Okay.
Nikasoma course yangu nikamaliza. Mungu hakuniwachilia. After kumaliza nikakuja tu kwa direct nimepata kazi, ikakuwa wow, better.
Aha, fundi sasa.
Ikakuwa sasa ile support yenye huyu nani alikuwa anapewa watu hii, nikakuja nikawork, I worked hard kama electronician kuweka nini, nikakuwa napata sites hivi mpaka nikakuja nika grow, yani nikakuwa napewa contract mimi mwenyewe, nimechukua wasee wanakuja tunaweka.
Mm.
Sio time sasa nikakumbuka ule msee penye alitutoa, penye tulikuwa tumewachwa, nikasema kufanya vizuri, kurudisha shukrani, hata nikimpea pesa itakuwa hakuna kitu yoyote ita make sense hapo.
Yeah.
Mi tu nilienda nikanunua tu ka gift kadogo nikampelekea. The man appreciated so much hadi akalia, hakuwa ana expect kitu kaa hiyo.
Mm. Yeah.
Life yangu ili change from there. My siblings wote wakasoma vizuri, no stress, hakuna shida ya chakula, tunakaa vizuri. Nikasupport hadi my grandmother, tukakuja tukaanza kukaa naye pamoja, tukakomboa keja kubwa, tukakuwa tunakaa hapo sisi wote. Mimi nikitokea nikienda kazi, ile yenye napata nakuja nawaletea, ya tunakula vizuri, tukafurahia. As life went on, shosho akakuja suddenly juu ya his old age akakufa.
Yeah.
Ikakuwa lazima stori za mazishi tumzike nini, tukasaidiana na wenye walikuwanga nini, lakini walikuwa wametutenga, walikuwa wanasema sisi wa hiyo familia juu the behaviors mama alikuwa anaona mzae, sikapata hata wase wa familia walikuwa wametukataa, wanasema sisi si watoto wa hiyo familia.
Mhm. Mhm.
Lakini ile nini, yani ile yani morale yangu na ile kujiaminia, nikaweza kukuwa in a situation penye hata wakinikataa I can support myself and we can go on life yetu poa na my siblings wote.
Na time ya mazishi mum na dad walikuja?
Wakukam Like serious, they did not even attempt, yani hata hakuna dalili yao yoyote tuliona.
Mhm.
Yeah. Saa mi life yangu after kumzika tu, nikarudi life yangu kwa hustle, tukaendelea na masiblings wangu wawili wakamaliza, wakaingia university wakasoma poa.
Mhm. Mhm.
Sasa ilibidi sasa na mimi nime move on to another stage, nitafute hata mimi familia.
Yeah.
Yeah, sijasema sina familia, lakini niko na wale masiblings wangu ni my family.
Mhm.
Yeah. Ikabaki nimetafuta wife.
So bado ulikuwa kwa church?
Yeah, I was in church bado. Kwa bado tunaenda church kawaida Sunday.
Mhm.
Kama nitafuta wife, lakini suddenly I got a very very beautiful girl. Alikuwa anaitwa Sherry.
Ulimpata wapi?
Yeah, I found him, alikuwanga ni mshirika wa kanisa fulani ya Catholic, lakini mimi nilikuwanga naenda PCEA ya President kwa barabara.
Mhm.
Tukajuana, tukakuwa friends kwanza, ikakuwa kuwa na tu difficulty hivi ananiambia, lakini sikumfikiria vibaya. Nikasema sababu huyu ni msichana wa kanisa, hakuna haja ni mfuatilie sana, nijue background yake, vitu kaa hizo. Hapo ndio nilijidanganya.
Mhm. Life ya dating ilikuwaje?
Life ya dating haikuwa mbaya. Yeah, alikuwanga somehow ya angekaa kucheat vitu kaa hizo, lakini baadaye nilikuja, I was shocked. Very very shocked. Nilipata ananicheat na my best friends wawili. After hapo sikumjudge directly.
Ulijuaje na ilikuwa after how long?
Ilikuwa like tulikuwa tumekaa like one year, ndio akaniambia anataka stories za engagement. Nikamwambia haina shida, we'll just prepare, usikuwe na haraka. Tukakaa na yeye hiyo mwaka mmoja na nusu, ndio sasa akaanza kuengage venye ilianza kupata wira, unapata sasa nimepata contract, nimeenda like for one month sijarudi, unaona. Sasa akachukua hiyo advantage, akaanza kuniplay nao my best friends. Sasa kurealize, ilikuja kurealize na my brother alikuja akaniambia kuna mjamaa ukienda anakaa mingi huku, sababu ya we were living together with my siblings, lakini not one room, ilikuwanga ni ka self kwa nini hivi.
So you got at a point and got married, eh?
Yeah, lakini hatukuwa tumeoana, ni ile come we stay first.
Officially.
Yeah, come we stay.
Oh.
Sasa we are just tukuanga tuna ile preparation about the marriage, kwenda kuona wazazi. Bado mimi tulikuwa tunaenda church vizuri, lakini msichana hakuanga anatosheka, akakuwa anataka more. Alikuwa amejiweka ina class yenye iko high na sio vizuri.
Na ufikii wewe.
Mimi nikijaribu kukumbuka penye nimetoka hustling before nifike hapo mahali nimefika, nimesuffer too much. Nikachukua advantages, unapata do zenye anaitisha ndio anakuitisha do, lakini unajifinya wewe mwenyewe asikose. Yeah, my bro told me that your best friends anakujanga huyu, mwingine anakuja, hata saa zingine wanalala toka asubuhi. Sikuchukua kitu kama serious, lakini nikasema wacha I will just find out me myself, sitaki kusikia kwa watu, sababu najua maneno ya watu hukosanisha watu. Yeah, nikasema wacha nitawapeleleza pole pole.
Usijijaze, usijaze hapo na hujajionea.
Yeah, ni kweli, yeah. Nikachukua simu yake, nikafanya kudivert all calls zake. Yoyote mwenye atampigia nitakuwa nimejua mtu nani huyo ya. Aya, message zote za WhatsApp, ikakuwa account ni ile ile moja tu, kwa hivyo hakuna kitu anaweza nificha. Hakurealize kitu kaa hiyo, akaendelea tu na ile behavior yake. Mi kumjua, mi nilikuwa najua is a church girl, hawezi fanya kitu yoyote messy, is trustworthy, unaona. Ikakuwa nikali kama akarealize kitu kidogo, kuna venye namchunguza, lakini bro ndiye aliniambia kitu kama hiyo. Akakuwa sasa venye ameanza kuwa treat, anawa treat like yani
Yeah. Hawatreat vifi.
yeah, venye si venye alikuwa anawa treat The first one time vile tulipatana, akakuwa na anawatreat venye anataka, yani kuwa miscarriage, vitu kama hizo, anaambia ndio maana hata mna wazazi, unapata wale watu bado wanapitia bado. Ile situation ikakuwa imenirudisha nyuma tena from where we started and how we got there where we are.
Mhm. The struggles.
Tumepitia sana. It's painful. Mbona God tena unilete unikuja tena unilete kwa ile tena ile situation? Kwani nimekosa nini? Nikajaribu kujirudia, nikarudi kwa kanisa, nikaomba, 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 bado tuko naenda tu kanisa, ikakuwa hata saa zingine na fast bado.
Mhm.
Aya, for some time nikakam nikapata my answers. Hiyo time sikuwa, hiyo day sikuwa nimeenda kazi.
Yeah.
Ilikuwa ngaona Monday after church jana, after kuomba, all that struggle, kuongea na Mungu, akanijibu akaniambia, huyu mwenye mko na yeye, there is no further you can go kuwa na yeye, hakuna penye mtaenda na yeye.
Mhm. Hakuna mahali mnaenda.
Kajua sasa kukam kumweleza kitu kama hiyo atakuchukua weird, unaona. Sasa nika find just nikarudi tena kwa mind yangu, nikajiambia mimi mwenyewe sasa nitaanzia wapi ndio I just get rid of him, yani nimtoe kwa maisha yangu kabisa na sijue anything kama nimemjua all his stories. Sababu hata about hiyo my best friends kukuja kumwambia, nilikuja nika investigate mimi mwenyewe, nikakuja nikapata ni ukweli. Ile pain yenye nilikuwa nayo hata singe resist, nikafanya ku cut off all my friends. Wakashindwa hii rada nini, nikamwambia tu mimi sitaki story, mimi tu nataka tu kukaa life yangu tu, nikae tu mimi peke yangu. Hawaku mind, wakachana hiyo nini. Ikakuwa nimekaa like for another one year, tuko bado naye, nilikuwa najaribu ku get rid nimtoe kwa maisha yangu.
Mm.
Ikakuwa ni kama anatumia somehow tujuju hivi, inakuwa the more I'm trying kumtoa kwa life yangu, ndio the more anaingia kabisa kwa life.
Ew. Mhm.
Na hiyo sasa haikuwanga inanipendeza, ilikuwanga inaniumiza sana. Nikajaribu kuuliza tena, nikarudi kwa maombi, nikauliza Mungu, kwani after hizo shida zote umekuja umetusaidia tena, umekuja tena umerudisha kwa ile situation. Mi kenye tu naomba ni kitu kimoja, unaweza tu niondolea tu hii burden yenye nimeibeba kwa maisha yangu tu, I just go to my normal life venye tulipata all good things, sitaki kuwa na stress tena.
Yeah.
Ikakuwa yani ndio niko na kazi, lakini I'm not in my heart, yani sina furaha, niko na huzuni, nakaa ni kama mtu mwenye yani depression, vitu kama hizo, yani unapata nakaa kaa wazimu hivi. Vitu zingine zinajaribu kuengage in drugs, lakini nakataa. Nakumbuka ile life yenye wazazi wangu walipitia kuwa natumia hizi drugs vile ziliwa phone up.
Eh, uliona pombe vile iliharibu mama na dad.
Ni kweli nikajaribu kucontrol myself, sikuingia in anything about drugs. Nikakuwa mi tu ni passion yangu tu niko kwa God na ile kidogo nimepata. Nikakuja tukaenda, so sometime nikakuja kazi yangu ikaisha, kwanza nikaacha hata kupata kazi, ikakuwa hata rent kulipa provide imeanza kuwa stress worthy na kitu yenye ni ngumu sana, yani kwangu imekuwa difficult. Nikakuja nikapatana na jamaa fulani hivi, sikumuunderstand vizuri, akaniambia hiyo life yenye unaishi si life yenye ulikuwanga umemeantiwa ukae.
Yeah.
Life yenye ulikuwa umemeantiwa ukae was not for suffering, was have good things and be happy your life, si hii struggles zenye uko nazo.
Mm.
Sikumuelewa. Akaniambia mwenye anakusumbua ni huyo mwenye unaita mke wako na bado hata mjafunga ndoa, mnakaa naye.
Mhm.
Sasa ni msee mwenye hata sijaimueleza story yangu, msee hatujaipatana, msee hatujai anything social, yani hakuna vya, yani ni msee nimepatana for the first time, ameniongelea about my lifestyle.
Yeah.
Nikashtuka, shindwa, hii sasa huyu msee anasema nini? Nikakaa nikaa nimemwassume, lakini time yenye nilifika kwa nyumba ikakuwa ile mawazo inanirudililia sana.
Mhm.
Nikafanya kwa ile church nilikuwa naenda, nikaita pastor ministry. Ikakuwa huyu msichana hata ameacha kwenda kanisa, yeye kazi yake tu ni kutembea. Ananiambia yeye nini hii anaitwa kwa sana kila masaa, saa zingine hata halali kwa nyumba. Nikaita yule pastor akakuja akatuombea.
My pastor mwenye alikuwa anaenda kanisa in his church. Akaniombea, akakemea hizo manguvu, akuja akapata tension tin inakaa kama kanyungu ilikuwa imefichwa on my wardrobe.
Kwa nyumba.
Yeah, kwa wardrobe chini hapo. Hiyo ndio ilikuwa imeshikilia hiyo situation yote, yani yenye ilikuwa napitia struggle nini about anachukua hizo advantages that was alikuwa na control over me, alikuwa over control over me.
Mhm. Mhm.
Pastor akaniombea, tukatoa hiyo kanini, akaomba akaomba kakapasuka.
Mhm.
After then huyu msichana like serious akurudi hiyo siku.
Yeah.
Hapo ndio ilikuwanga first and last time kumuona.
Mhm.
Venye alienda, yeah, hatukuanga tumepata any kids na yeye.
Mhm.
Mi life yangu nikaendelea na after all that nikakaa like for 2 weeks, nikakuja nikaanza kupata kazi, lakini tuona wale ma relatives hivi, nikapata hata wale watu wa nyumbani wameanza kuni yani wananitambua sasa.
Mhm.
Tukaanza kuingiana tu nao, ikakuwa ile life venye alikuwa anatutreat, watu treat hivyo. Ka went back penye mzae alikuwa amekatiwa shamba.
Mhm.
Mzae hiyo time nikasikia ya mzae alipassingi, lakini hata sikupatanga hiyo story. Nikakujua baadaye after kwenda, after ile kurudiana na wale watu wa familia nini, kumbe nao walikuwa wanataka nirudi sign documents ndio wachukue shamba. Mimi sikujua. Kabaki nimesikia ya like I'm home again, unaona watu wa familia wamekurecognize, wamechukua mpaka watoi, wanawachukua nyi wote nini. Nikakuwa brother yangu mmoja akakuwa alikuwa amemaliza college, akakuwa ameenda course fulani hivi 1 2 3, akapata kazi, ikakuwa ako supportive yani.
Mhm.
Sasa wale wenye wako wiki kidogo ni hao four siblings wenye niko nao. Tukaendelea na hiyo life, tukakaa tukakaa tukakaa, wakiwa wananiitia tu kazi, wananivuruta tu pole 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 pole.
Mhm.
Kafika in a situation walikuwa wanataka saa ni sign zile documents.
Document.
Sasa ile shida ilikuwa nikawa wanataka kunifunga macho nisione kenye wanataka kunifanyisha, ikakuwa ni struggle sana, ikakuwa mpaka saa hata nagonjeka.
Mhm.
Kumbe naye pastor yangu kule amenishikilia na maombi.
Mhm.
Kaka one week, the other week, kaendelea hivyo tu, mwezi ikaisha, mwezi ingine tena ikaisha, ukapata nikawa kwa na ile true identity, wanaweza kuja sasa wani face face one to one ni sign. Sababu ilikuwa nikaa napitia machochoro hivi na jificha jificha, sikuwa najua ni kwa nini. Sababu naambia kuna vitu fulani zinafaa kusainiwa ndio mpewe shamba, kuna vitu fulani zinafaa kusainiwa ndio mpewe shamba. Na mimi ile commitment inakuwa nikaa tunapitana kupitana nao. Sikujua ni Mungu anafanya hiyo yote. Ile maombi ya pastor ilinishikilia, alikuwa anatoa sadaka venye inafaa. Kumbe kutoa fungu la kumi inakuanga vizuri sana, sababu si ati una si umepeana hivyo pastor ndiye ataenda kula, hapana. Msiweka in mind kitu kaa hiyo sio poa. Lakini mayouth wengi hukuanga na hiyo mental nini desire, wanasema wakipeana yao itaenda hivyo, lakini sio poa. Sasa mi ilikuanga na ile trust, nikakuwa I'm believable in God, yani nikakuwa niko strong, emotion yangu iko strong, si weak venye ilikuanga that when backwards.
Mhm.
Yeah, wakafika hiyo chance, ikakuwa ni hiyo siku sasa lazima ni sign. Wenye walinifikia wakaniambia ndizi documents unafaa kusign, shamba zikuwe zenyu. Ikakuwa yani napata kuna ile feeling unakuanga nayo, hii kitu ni mbaya, si mzuri, hufai kufanya hivyo. Ai, nikawaambia hapana, nipeni time nifikirie about this nini issue. Na ile issue yenye tunafikiria ni kitu ya in common, watu wengi unaweza sema ni haraka haraka sababu ni shamba, wacha nisaini nipewe shamba, lakini mi ikakuwa inanisumbua. Mi mbona sitaki kusaini kwa haraka? Hapana. Sikuchukua advantage of myself, nikasikiza roho yangu. Nikamwambia nyi tulieni for some 2 weeks hivi tuone venye nitakuwa, nitakuja niwaambie my results, my venye kama nitasign ama zitakaa tu hivyo. Next Sunday as I went to church, pastor akaniambia kuna watu wanataka kukunyang'anya shamba na ukisign anything wenye wanakuambia watu wa nyumbani, it will be all upon you. So kuna mtu yoyote utablame, wewe mwenyewe ndio utakuwa unajiblame. Nikamwambia pastor, nimekuwa na hii feeling sababu wamejaribu hii kitu like for some time lakini wajaweza ku make it. In that struggle nikakuja nikapatana na msichana tu hivi alikuwanga new in our church PCA. Akakuwa iko venye spirit zetu zinaendanisha. Msichana royal kwanza time tu venye aliingia alisema alikuwanga praise and worship.
Yeah.
Ikakuwa sina suspicious sana, lakini nikajua kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Lazima nitasoma humu nijue behaviors zake venye yako, kenye anapenda na kenye hapendi. It was hard kumsoma. Nilipitia sometime, tukakaa like 3 good years before to come to get married.
Mnashiriki the same church.
Yeah, the same same church. Ikakuwa life yangu ilikuwa hasa mo imechange. Story za mashamba, wale watu walishindwa nguo wakaachana na hiyo story. Tukakuwa tulipata our property. After our dad died, ya tukulose sana. Hata kawa kutusupport manually, tuseme spiritually walitutembelea. Sababu hapo niliona ni kama mkono wa Mungu hapo. Tuka plan for a wedding.
Mumeagree sasa, mmeelewana vizuri.
Tumeelewana, tumeplan wedding, watu wa church wote pastor wote wameagree. Ya wameitikiana wote, wamesema we can, yani we can bless them, be together as a couple. Ikafika time ya harusi. Tulikuwa tumejitolea, pastors wote, makanisa, walikuwa wamecontribute venye inafaa.
Mlikuwa your family haikuwa.
Yeah, my family was not there.
So mlimeet yake.
Yeah, wenye walitusimamia walikuwa just only the pastors and his wife, kama my parents, sababu ndio wenye wamenifikisha hapa mahali penye nilikuwa nimefika. All struggles wote walikuwanga na mimi, wakuniwachilia. Yeah, I give them, nilikuwa nashukuru sana sababu ndio ilikuwanga na difficult time, lakini out of all challenges, watu wote wenye wamenifanyia vitu vibaya, nimekuja nikapatana na msamaria mwema akaweza kunisaidia hata spiritual, nikakuwa I can stand for myself and real. Sa for after the preparation of the wedding, tukakuja tukafanya the wedding vizuri, ilienda vizuri, lakini shida ilikuwa moja, wazazi wa msichana. Hapo sasa ndio kulikuwanga na kizuizui, hawakuwa wanataka to get married na huyu msichana wao.
Ai.
Walikuwanga wanataka someone from a royal family, yani mtu mwenye ako na pesa, yani kwa background yao they are rich.
Mbona wali approve mara mwanzo?
Waliapprove mwanzo, sijui ni kitu tu ili happen in coincidence, harusi before like one day tukuje tufanye harusi, wakakuja wakakatana na hiyo story.
Oh, hamkufanya.
Hatukufanya, we were in the preparation of the wedding, yeah, kunini, yeah, about the penye itafanyiwa, location, vitu zile zinatakikana, watu wenye watasimamia, about wazazi, yeah. Before the wedding sasa ndio story ilikuja ika get worse after 2 days before the wedding. Sasa ikakuwa wale wazazi wamekataa hata kukuja, wakaitisha mtoto wao kwanza, walimuitisha akakataa kuenda, wakafanya kumkujia. Mi singekataa na mtoto wa wenyewe, just let go. Kaenda wakampaka kenye walimpaka, wakampaka kenye walimpaka. Pastor kaniuliza, bibi kweli alienda wapi? Nikamwambia alikujia na wazazi. Ambia alikujia na wazazi na huko niambia mimi mwenyewe hata alikuwa nimechanganyikiwa. Wedding wase wote wameprepare, everything was nice, well prepared.
Ni siku imeshafika.
Yeah, lakini bibi harusi hayuko. Simu tukipiga hakuna moja inaingia. Nilikuwa najua home kwao penye ametoka, kaenda kapata hata wazazi hakuna mtu mwenye ako in that compound. Yani ile penye unasemanga unaweza pata nini kwa hiyo boma, like they have just yani Wameenda base, wameenda pahali pengine, yani wametoka huko penye walikuwa.
Hawako, hakuna mtu hapo.
Kajaribu kuulizia, ikakuwa difficult somehow. My story ikakuwa somehow pinch hapo, nime lose ile kenye nilikuwa nataka in my life, my happiness yote imekuwa in a waste. Nikakuwa siwezi, yani nikapata niko na mawazo nyingi, yani
Harusi imeenda hivi.
harusi imeenda hivyo. Watu sa kwa church venye walinichukua somehow different, walishindwa kwani ni nini. Sasa hakuna mtu alijua situation imetoka kwa wazazi, walikuwa dhani it was all about me, lakini it was not all about me, it was the parents of the girl. Nikasema sita lose hope.
Na all through the planning, kwani hao wazazi walikuwa wapi?
Yeah, the parents walikuwanga wamekanyagia wajue story venye inaendelea. Wakuwa na, yeah, in short tulienda once, na tulienda once, tulienda my pastor na tulienda na gari yake. Sasa kwa hivyo wange waku suspect kitu yoyote about the nini narrative nini. Sasa they saw me as a wealthy man, lakini baadaye walikuja wakarealize, wakapata me I'm just an hustler kawa wengine, wakakuwa wapendezwi na hiyo nini. That's why wali cut off suddenly hivyo tu, wakachukua msichana wao na waka disappear, tuseme, let's just say disappear with him.
Na ukabaki harusi haijafanyika.
Mimi yeah. Na preparation yote ilikuwa schedule nyingi sana. Wachache wakaanza kuniona like, yani wakaona it was difficult to express myself to them, kueleza nini ili happen. Ilikuwanga na time ngumu sana. Sasa wakunielewa, wakaanza kuniabandon vitu kaa hizo. Ile church nikaacha kuenda kabisa.
Zile mashida za unaabandoniwa na watu zinaendelea.
Ndio hiyo sasa nikashindwa, hii shida itaenda hivi mpaka lini? Kila nikijaribu kufanya vizuri najipata tu pale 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 pa kwanza. Yani life ikienda more good, haitaki kuona nikienda vizuri, napata
Ikikaa ni kama inaenda vizuri, inakuja inarudi.
yeah, inarudi tena nyuma, ina back up. Sasa ikabaki ikakuwa niko na some difficult time, ka like for some times hivi bado nika
Na the girl never called.
never called hivyo venye waliendanga from the first time, hivyo tu, hivyo ndio ilikuwa hivyo na ni hivyo. Mi nilikaachwa na mawazo yangu.
Kwani walimwambia nini?
Nilijaribu kurecall vile alimwambia, but this sikukufa roho, just went back and prayed ya Mungu, labda ule mwenye ulikuwa umenipangia bado muda wake hajafika. I stayed single like for another good 5 months. Nikakaa nikafikiria life yangu tena, nikashindwa mi nitakaa hivi mpaka lini?
Na sasa shida ni ati hizi vitu zote stress zita affect watoto pia.
Ndio hiyo sasa. Sasa nashindwa, yani watoto wangu wakikam, the same same thing will happen to them. Nikaambia hapana Mungu, usikubali kitu kaa hiyo ni happen in my life again. Kama uliweza kunitoa pale pazito na umenifikisha hapa malipo, hata kama nimepitia bado, hata kabla sijafika hapa, nakuomba tu unyoshe tu mkono wako uweze tu kunifungulia njia na unifungue macho once and for all, nisirudi tena pale pale penye nilikuwa. Nikakaa bado ya I was working bado, nikakaa bado, mwaka kaisha, mwaka ingine kaisha, hakuna difference, hakuna changes, no one new napata, wote wenye napata wote ni wanakaa tu somehow critical. Bedhe huyu msichana hakuanga anaenda kanisa, nilikuja nikapata naye, that was my third one, that girl.
That's the third relation.
Yeah. Lakini bedhe niliona mkono wa Mungu. Hakuanga church girl, he was just alikuwa tu msichana tu wa mtaa tu, no ordinary person, yeah.
An ordinary person.
Lakini ile time aliingia kwa maisha yangu akaanza kwenda kanisa, started see some changes nini, akakuwa ako Yani ako na ile upendo ya mtu anaweza, yani nikakuwa niko na ile furaha mtu akuwa na partner yake anaweza kuwa nayo. I just feel free, nikakuwa sina stress, nikienda wera nikirudi nasikia tu yani I'm comfortable, like not the other times yani. By the way, nikarudia tena Saja, nikamshukuru, nikamwambia naweza kuona mazuri yako baba, hakuna mwingine kama wewe. By the way, we come and launched a very very beautiful wedding. Tukakuja, we got married, yeah. Tukapata two kids, happy happy family. Akakuwa wale my brothers, my siblings, anawapenda kama mabro wake, masizi wake. Life ikakuwa better and happy. Since when nikaacha kuona zile bad nini, bad things zikinifuata, hata wale ma friends wangu wenye wote nilikuja nikapatana nao, ikakuwa hakuna hata mmoja ako na vichorochoro, ako straightforward.
Mhm. Yeah.
Yeah, ni mtu anakuambia brother, kuna kazi fulani wa fulani kwa hapa si tunaweza enda kufanya.
Mhm.
All the, like the other friends walikuwa tu just only making fun and mnakaa tu hivyo tu bure.
Wow. Eh, pole haki. Because sometimes unakaa unajiuliza shinda zilimwagwa kwako, kwenu. Because inaweza kuwa mbaya in the beginning, but ikae sometime irudi sawa. But now ilikuwa inaenda the moment vitu zinakaa ni kama zina take shape, inarudi nyuma tena. Any moment unakaa ni kama unaenda kukua happy, vitu zinaenda vibaya tena.
Back
Mi ningesema maybe ile madhabahu ya ule msichana wa kwanza ule, I think ikuwa imeisha because unajua shetani anaweza tu kuwa na njia zake even if you believe in God. Unaona the people that believe in God ndio shetani anapiga sana because anajua what is in you. Na sijui kama ulirudi kupatana na wazazi tena
wa huyo msichana, my parents, yeah, my dad died, sikupatana naye.
wako. Yeah, your bio. Uh-huh.
My mom
Sorry, sorry.
sijaipata situation yoyote kumuhusu ama kumsikia tena.
Na hakujangi huko kwa shosho?
Shosh yani, in short yani, shosh after kukufa kurudi nyumbani, yeah, hata kumuulizia nimejaribu kumuulizia, lakini hakuna hata watu wa familia bado wanasema hakuna pia wana any access of she. Yeah.
Atakuja kushow up siku moja because maybe pia guilt ya kuabandon familia yake inamkula, but all in all tuna hope God atafungua njia. Sijui uko na message gani kwa anyone mwenye anapitia tu maisha ngumu saa hii through kujaribu kuamini Mungu na bado vitu zinaendelea vibaya.
Mi kama mwenyewe naweza advise all the youths, all wase wenye wako in marriages.
Mhm.
Kitu ya kwanza manze, trust in God. Yeah. Ukitrust na yeye, ukimtrust hakuna vile ataikuachilia.
Mhm.
Hata ukifind some difficulties, rudi tu pale pale na umuulize swali, hata kataa kukujibu.
Yeah.
Yeah, and to the youths wenye wanaingia in relationships hivi, wanasema ati come we stay hiyo, but this is not a good thing.
Mhm.
Yeah, settle with the girl you love, wacha akae na wazazi wake mpaka ile time yenye it's good for you to be with she, to be with him or to be with she.
Ah, yeah.
Yeah.
Already, uzuri you never gave up on love even when every ulikuwa na every reason ya ku give up,
Yeah, ni kweli.
but hauku give up because kupanga harusi up to the very day na ikose kufanyika, hiyo ni kitu hadi ina break mtu sana, unapata unajiuliza maswali mingi sana na unasema never again am I doing this, but you never give up.
Yeah.
Mi nikikuangalia naona someone who is full of faith and hope, and I hope young people wanaweza emulate because hatuna uvumilivu kama vijana. Kupata mtu ako na hiyo uvumilivu, it's really hard, But all in all, na kuthank kwa kushare hii story, kushare your experience.
Thank you.
God tu akubless na hiyo familia yako. And if it's a young family, God aendelee kuwalinda.
Yeah.
Nyote mna work.
Yeah, we are both work. Yeah.
So at the moment maisha inaenda tu.
Sahii si venye ilikuwa. Sahi at least zile expenses za kifamilia najua inakuanga tricky sana, mtu mmoja kuwa na support inakuwa easy when you are supporting us too. Yeah.
Thank you so much for sharing. Mimi nakutakia mema. Mungu akubariki. Uko na kitu kingine ya kuongeza?
Yeah, naweza ongeza nikisema watu wote wenye wana watch hii program, nataka mchukue advice zenye tunawapea. By the way, wengi wako na many many stories to tell about their lives. Ziko painful, lakini if you trust in God, everything will be okay.
Okay.
Na you have hopes in everything you do. Alafu nikimalizia, choose your best, choose your friends wisely.
Okay. Okay.
Jaribu kuangalia huyu rafiki yako ananisaidia na nini. Si ati mtu mnakaa na yeye ati kazi yake tu ni mnaenda kuwatch ball, vitu kaa hizo, mnaenda kucheza pool. Hapana, mtu mwenye anaweza kuonyesha njia unaweza jisaidia wewe kimaishani. Thank you.
Okay, thanks sana, ubarikiwe. Thank you for coming and thank you for sharing your story.
Yeah.
God bless.
Thank you.
It really hard breaks my heart to listen to some of these stories. It breaks my heart to know that people out here are wicked. This man dated, ndio mdate na mtu ifike mahali mnapanga harusi, through the planning all of it, ndio mtu akuje kukuabandon siku ya harusi. Why? What's the essence? Unapata faida gani through that, all that? It's really bad, bad. Now, that lady out there, you had this man, but God naye si Kamau, alimrudishia by getting another wife and he's doing perfectly. Kama huna haja na mtu, just tell them early so that they can embrace the whole thing na wajue it haiko. So that has been his story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Make sure you have trust in God. Oh, this guy, whenever anything happened, alikuwa anaenda kwa ile prayer room, anaomba, anaomba Mungu, ana seek God in spirit and truth, na God hakumwacha. Thank you so much for watching and see you in the next video.